Naam, ni sauti ya Zekila mitamboni hapa Jifunze Mixing. Ni channel yetu pendwa sana ya kujifunza mambo ya mixing pamoja na beat. Mixing za vocal na beat na mixing za beat pia tunajifunza. Upo mikono salama kabisa na huyu hapa ni Obedi Zekila. Usiulize ni nani, tunalizebeza, tunasonga mbele. Bana leo nimekuja na namna nikakupiga beat za gospel, lakini sio huu mfumo, sio kwamba unaweza kuutumia kwenye gospel tu, hapana. Unaweza ukatumia kwenye vinyimbo vyako vya taratibu, vinyimbo vyenye feeling ya huzuni hivi. Unaweza ukatumia huu mfumo ukapata kitu chako kikali kabisa ambacho unakihitaji. Bana, huyu hapa kwenye mic ni Zekila, usiulize ni nani tena. Tunasonga mbele, lakini kama bado hujasubscribe usipoteze muda, fanya hilo swala, alafu tunazidi kusababisha, tunazidi kuchana mawimbi, walioko juu tunawafuata huko huko, na kama ukiona we bado tupo chini, pita kushoto, endelea kusubiri tufike juu. Kwanza hizo nyimbo spidi yake waga ni ndogo ndogo sana, spidi yake waga ni ndogo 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 sana. Hata hii bado ni kubwa, kwa tupunguze, tutumie 69 hapo spidi yake. Lakini kitu kingine hapa, tuanze sasa kufanya hicho kibiti tunachokihitaji. Hapa tutaanza kuchora sasa. Tutaenda kwenye contact yetu hapa. Kama hauna contact, una vinanda vingine pia, unaweza tu ukachagua kinanda ambacho kina preset nzuri za drum. Unaangalia tu preset nzuri ambazo unaweza ukapiga drum yako na ikawa drum kweli. Sasa hapa tuanze na snare. Napiga snare, yaani lazima ilie mpa. Unaona hii hapa, naiona hii, hiyo ndio snare yako sasa ambayo tutaitumia. Kwa hiyo itakuwa inapiga hivi, unaona. Lakini sio snare tu, taweka mchicha fulani, tutaweka mchicha fulani ambao utakuwa unaenda unalia. Upo mikono salama, usiwaze. Unaona? Unaona hiyo feeling imeanza kuja hiyo. Unaiona hiyo imeanza kuja. Oh, unaenda unaongeza sasa na vitu vingine. Unaona? Unaona hapo? Hapo kwa wewe unaweza sasa ukaendelea kuongeza na vitu vingine na vingine na vingine, ila kwa mimi kulingana na staki na video yangu iwe ndefu sana, naweza nikatumia tu haka kama mchicha kangu haka. Wewe sasa unaweza ukatengeneza kengine kakali zaidi. Sasa hapa hizi biti huwa zina mfumo wa kwenda zinaimba. Kwa hiyo tutatengeneza sasa hapa melody ya kile kibiti sasa ambacho tunakitaka. Bana, kuwa macho sasa na kwenda kukutengenezea melody ambayo wengi tunasumbuka. Hata mimi huko mwanzo nilikuwaga Nasumbuka sana kwamba namna gani naweza nikazifanya hizi biti. Mbona hizi biti nikizisikiliza naona kama vile ni ngumu sana kuzifanya. Lakini leo Zekila Mtumbadi na kwenda kutatua hili swala sasa. Kuwa macho yako ni macho, kama ndo kako kajelo unapata kitu cha namna hii hapa, hakuna cha kulipia. Lakini pia kuna mtu alinifanya nitambe hadi nao natamba kwa pesa yake. I say hongera sana uliyenitumia hela ya vocha, na wewe mwingine ukiguswa unaweza ukafanya hivyo. Ni 0755291047. Kama Mungu akikugusa unaweza ukampatia Zekila vocha, na nikaendelea kufanya vitu vya namna hii kwa wakati. Nakushukuru sana wewe uliyenitumia vocha. Mungu wa mbinguni atakulipa. Nachonga melody, takaa kimya kidogo kwa ajili ya kutafuta melody. Ebana, kimelody tutatumia hiki. Hiki ni kimelody ambacho tutakitumia, nadhani umekisikia. Umekisikia kuabudu. Hizi ni biti za gospel za kuabudu. Jifunze mziki yote. Alafu huu mziki, ngoja nikwambie, ukiweza kupiga huu mziki utapiga hatua kwa haraka sana. Mimi hizi biti ndio zimenifanya angalau nimeweza kupiga hata bila kupiga zile kodi. Huu mziki ndio ulinifanya nijue. Nilikuwa naangalia nyimbo ya kuabudu gani imeimbaje, naanza kuifuatiliza ambavyo inaimba, napiga na mimi ambavyo inaimba. Kwa hiyo nikajikuta nimezinasa kwa haraka sana hizi kodi. Ni tofauti na kusema kwamba twende 1, 1, 2, kwamba kodi hiyo inapigwaje? 1, 4, 4, 5, alafu inarudi nini? 4, haya 1. Hapana, piga hizi biti zitakufikisha sehemu. Sasa hapa tuchore sasa kodi zake humu ili hizi zijae sasa. Sasa unajua kwa nini sikuanzia hii? Unaiona kodi yake ilivyo? Ndio maana sikuianzia. Kwa sababu ningeanzia ingenipa changamoto kidogo. Haya, sikia sasa. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Unaona? Baba watakuona wenye matendo mema, Yesu watakuona wenye matendo mema. Unaiona? Unaona? Oh, unaweza ni mwimbaji anaanza kujaza zile pambio zake sasa, yani hapo ndio uwepo wa Bwana unakuwa unashuka. Sasa hizi kodi tusiziache hivi hivi, tutengeneze kibezi fulani kwa huku chini. Sasa tuweke kibezi fulani, tunakiwekaje? Niangalie. Tumeshusha huku chini. Sasa tuanze kuona sasa tuna kifanyaje hiki kibezi sasa. Umesikia sasa huko kwenye bezi, huku kwenye bezi Patalia hivyo. Kwa hiyo tukiunganisha sasa na hizi sasa nanilia zetu hizi huku tulizoziweka, tunapata kitu hiki hapa. Haleluya, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe. Oh, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu. Na sio kwamba ni nyimbo ya kuabudu hii tu, hamna, ni nyingi tu unaweza ukaziweka hapa, ni nyingi tu. Oh, hey, damu ya Kalvari hata sasa, oh, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari hata sasa inatiririka, imba damu. E bana, leo nitaishia hapa, jifunze hadi hapa. Kama ukipendezwa, comment kwamba tuendelee. Za kila mtu mbadi, nimesave hii project hapa, nimesave, nitaendelea. Karibu kwenye masomo yangu mengine. Bye bye, asante kwa kuwa na mimi.